Tuna maswali mengi ambayo tungependa kusikia kutoka kwa Paula akielezea kuhusiana na hiyo biashara yake mpya ya mavazi. Ni jambo ambalo tumeona watu wengi wanafanya, lakini kipi ambacho ni cha tofauti kwa Paula hadi kuandaa kitu hiki kikubwa, basi tutafahamu leo kutoka kwake. Paula, you ready?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Yeah, I'm good.
Umependeza.
Thank you.
Hiyo pia umejivalisha mwenyewe?
Not really. My stylist helped me.
Oh yeah? Who's your stylist?
Yeah. Raquel.
Raquel.
Yeah.
Nice, lovely. Sasa. So tumefika hapa. Why are we here?
You guys are here because I called you to see my new shop, which I'm launching it today.
Haya, tungependa kufahamu lakini duka lako, kwanza jina la duka, jina muhimu jamani. You know, picha zetu za dressed by, styled by jina
Paula's Closet.
Oh, Paula's Closet.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutumia jina lako?
Kwa sababu it's my business, like nataka kila mtu yani akiliona duka ajue like it's Paula's.
Oh yeah.
Yeah, kuliko kutumia jina lingine.
Nice. Nice. Sasa Paula, kwa haraka haraka naweza nikasema wewe ni msichana ambaye ni mrembo na umepata umaarufu mkubwa sana kwa kipindi kifupi tu. Kitu gani ambacho kimekuinspire? Umri wako na movements ambazo unazifanya kwa mtu mwingine anaweza asielewe pengine. Kitu gani ambacho kimekuinspire ukaona kuna umuhimu sasa hivi niwe na jambo langu mwenyewe?
Kwa sababu tayari nimeona nimekuwa mkubwa, like pia napenda fashion. Oops. Nimeona tayari nimekuwa mkubwa, pia napenda fashion, ndio maana nikaona ni bora nifungue duka langu. Kwa sababu pia napenda kuvaa, alafu watu most of the times wananiambia like, kwa nini usifungue duka lako?
Okay.
Yeah.
'Cause unapenda kuvaa.
Yeah.
Na nguo zako ambazo zinapatikana katika duka lako ni kutoka wapi? Hapa hapa au sehemu tofauti tofauti tu?
Sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Sasa kitu kimoja ambacho kiliniweka kwenye maswali na question mark nyingi, ulifanya interview recent na ulisema umetumia gharama za milioni ngapi?
Yeah. 500.
Milioni 500.
Yeah.
Milioni 500 kwa ajili ya hiyo duka ambayo itakuwa inapatikana wapi?
Yes. Around there outside.
Oh, around here.
Yeah.
Oh, okay. Lovely. So what else? Cha mwisho tu ambacho unahitaji, sikutuange maswali mengi, cha mwisho ambalo unahitaji kuwaeleza wageni waalikwa waliofika hapa leo.
Nashukuru kwanza kwa kuja. Naomba wanisupport kwa sababu ndo kwanza naanza, it's my first business. Kwa hiyo I'm not that, sijui nisemaje. Yeah, I'm not that exposed with business, so I am begging them to support me. Wanishauri pia. Yeah.
So wewe mwenyewe uko behind hiyo biashara ama kuna backup ambayo uko nayo nyuma?
Hapana.
Umesimamia mwenyewe kila kitu?
Yes.
Nice, lovely.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Hongera sana sana. Na Barbie Gang, you have anything you want to say? You know, kumpongeza rafiki yenu?
They're shy.
They are shy.
Yeah.
Okay, sawa. So jamani, kama mlivyomsikia Paula kuhusiana na biashara yake, huyu ni mdogo wetu, kwa wengine ni mtoto kabisa. So ni jukumu letu nadhani kumuonesha support kama tulivyotokea hapa, basi tumuonyeshe na support katika biashara yake hiyo mpya ambayo inaenda kuanzisha ya mavazi. Kuna vingi ambavyo vitaendelea siku ya leo ikiwemo kama mnavyoona hapa kuna runway, watapita models wakiwa wamekuwa dressed by Paula, si ndio?
Yes.
Yes, lakini pia tutaenda kuzindua rasmi duka hili la Paula. Am I wrong?
Yes, you're correct.
Yeah?